Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV Nuru.
Nasiha kubwa, Ramadhani itumie kama vile ile mashine ya kuchaji bateri, lakini bateri ya kiimani. Ule uvumilivu uliokuwa nao katika mwezi wa Ramadhani, yale matusi uliovumilia mwezi wa Ramadhani, yale makofi uliovumilia mwezi wa Ramadhani, zile sigareti ulizozivumilia wakati wa iftar. Mimi huwa nasema ukiona mtu ameshinda anafunga kafuturu maasi, ujue kwamba yule anacheza na hajajua saumu. Huwezi kuniambia kwamba wewe umevumilia mchana kutwa kuvuta sigara ukashinda kuvumilia angalau dakika za kufuturu na kuswali na kurudi nyumbani. Yaani mtu unamuona kwamba ameshikilia kabisa na kibiriti. Kwa hivyo nafsi yako, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama. Ramadhani itumie kama ni charge, zile nguvu za kuvumilia, zile nguvu za kushinda njaa, zile nguvu za kujiepusha na haramu, zile nguvu za kujiepusha na mambo yaliyokatazwa. Charge zidi, yani zidi power, utie charge kubwa, wati nyingi, ili uweze kupata reserve itakayokushindikiza katika mwezi baada ya Ramadhani. Nasiha ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama wanavyosema wanazuoni, ni nasiha ya kuweza binadamu kujua kwamba yeye anaweza kuwa na mawasiliano ya kiasi gani baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kukontrole, kufanya alaka, mimi na Mungu tuko vipi? Mimi na Mungu mawasiliano yangu na yeye yako vipi? Wanazuoni wanasema ni wakati wa kutry, yani kupima uchamungu wako, kupima imani yako. Mungu anajibu dua zako kivipi? Mungu anakuelewa kivipi? Mungu anakusikia kivipi? Kwa maana Ahlul Badr, Badr mnajua ilipatikana katika mwezi gani? Vita vyote ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walizipigana katika mwezi wa Ramadhani walinusuriwa. Ni kwamba ni mwezi wa nusra, ni mwezi wa sisi Waislamu sasa kujitahidi ikthar min ad-du'a. Mfumo wa Kiislamu mnajua yaliyokumba kuanzia mashariki ya dunia na magharibi. Kwa hivyo huyu ni wakati wa kuomba dua sadiq ma Allah, ukiwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Utaraji, tuangalie dua zetu katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani, visimamo vyetu viko vipi, dua zetu zimekubaliwa vipi, imani zetu zimeongezeka vipi. Ni kwamba kama uliweza kutengana na kimada mwezi mmoja, kwa nini usifanye nguvu ukaongeza imani ya kutengana naye baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Idhan huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi tunaishi katika hii dunia kwa kushindwa kuvumilia na aklul haram, yani kukusanya haramu, mahaba wa dabba. Ni watu tumeishi kwamba kila kinachokuja kiwe halali kiwe haramu, tumbo za shusha tu. Sasa kama ulivumilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi pia hizi nguvu ulizozipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zikusaidie baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasiha ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kufanya murajaa mawasiliano yako baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutizama mawasiliano yako na binadamu wenzako, kwa sababu mnajua hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayozungumzia qati'atur rahm, mtu atakayefunga azungumzi na ndugu yake, na huku huenda ukawa unadhulumiwa, huenda ukawa unadhulumiwa. Kwa hivyo ni wakati wa kufanya kurudia daftari zetu za mawasiliano baina yetu na wazazi wetu, baina yetu na ndugu zetu, baina yetu na wajirani zetu, baina yetu. Bali ni wakati kwa sasa kurudia hesabu zetu baina ya mapenzi na urafiki wetu. Tunapaswa kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Ni mwezi wa kupenda watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ni mwezi wa kuchukia watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wanaishi hapa hawafunge ndugu zetu. Kuna watu wanaishi hapa mawaidha ya Mungu wameyatupilia nyuma ya ukuta. Kuna watu hawasikie la halali wala la haramu. Sasa ilikuwa ni wakati huyu katika sisi kuonyesha ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, kuonyesha kwamba sisi Waislamu tumeshikamana na kuonyesha chuki yetu na hasira zetu katika wale wanayemuasi na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan nasiha za mwezi mtukufu wa Ramadhani kubwa zaidi ni kuongeza imani, kubwa zaidi ni kuongeza imani, kwa sababu la'allakum tattaqun. Utakapokuwa umefunga lakini bado imani yako bado haipandi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Jitahidi. Na ndio maana unaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kisimamo, shinda na njaa, simama usiku umulilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa katika lugha ya Kiswahili ni mutaradifati kalam, yani ni maneno yafanane ya Kiswahili, sio aya na hadithi. Asili katika lugha ya Kiswahili mtu anapofanya kosa katika sheria za binadamu hufanya nini? Hufungwa. Na lengo la kufungwa ni nini? Ukizungumzia na watu wa saikolojia wanasema ni kumpa mfungwa muda wa kujirudi na kujifikiri na kujitafakari ili aepukane na ya nini yale aliyoyafanya katika makosa. Na sisi tumefunga. Kwa hivyo ikiwa tumefunga, maana yake tumefungwa sisi. Huu ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa kama vile ya kujirejea na kujikosha nafsi, ili tuweze kupiga hesabu ya nafsi zetu, tuweze kurejea nafsi zetu, tuweze. Na nasiha ya mwisho, kwa kuwa muda huruhusu na mashehe wote wamezungumzia kwa kugusa, nasiha ya mwisho, tuwe ibadatullah subhanahu wa ta'ala wa ibadullah subhanahu wa ta'ala, ibadillah subhanahu wa ta'ala fi shahr Ramadan. Napenda nakumbusha nafsi yangu na nafsi zenu, tuwe wenye kumwabudu Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiwe ubadatul qamar, tusiwe watu wenye kuabudu mwezi au ubadatul hilal. Na kusudia kwamba hii spidi, huyu ucha Mungu, hii shamsham tuko nazo kwa kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzipeleke mpaka le premier Shawwal, mwezi wa kwanza wa Shawwal. Tusiwe watu wenye kuabudu hilal. Tena masikitiko Waislamu tuko nayo ni kwamba si tuabudu kamwezi kadogo. Kwani tusiabudu kamwezi basi mwezi mkubwa? Kamwezi kakichomoza tu kale kamshara, hata ada kalurjun alqadim, yani utazani ni kale ule upindo wa jani la tende, kakichomoza tu imani zinapanda, kakikua imani inapotea. Simatizizo kweli. Kwa hivyo zile juhudi za tarawih, za kisimamo, za uchamungu, zile bishasha, zile nuru katika nyuso zetu, siku za 3, 5, 10 za mwezi wa Ramadhani twende nazo hadi mwisho wa Ramadhani. Tuwe ibadatullah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayy la yamut la fi bidayati shahr wala fi wasati shahr wala fi nihayati. Kwamba Mwenyezi Mungu hafi, Mungu yu hai mwezi unapoanza, katikati na mwisho. Sasa tusiwe watu wa kuabudu hilal, mwezi unapochomoza tuamwabudu, kisha tunarudi kuabudu mwezi ukichomoza tena. Maana kuna watu wanakaa wanachungana na Ramadhani ikichomoza, wanaingia msikitini, wanapotea tena mwezi ukishaonekana, alafu wanakaa wanachindana na Shawwal. Sheikh Yusuf katangaza bwana kesho Shawwal. Jambo lingine tuwakumbusheni Waislamu, vunja jungo katika dini haramu katika dini, kwamba nyinyi mnapomaasi Mwenyezi Mungu, kuna watu huwa wanaagana na vimada usiku wa kuamkia laidi. Inna iddata shuhuri inda Allah, mnaijua ni 12. Na Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliumba, sio haya masaa 24 tumeambiwa na wazungu. Mungu aliumba al-laili wan-nahar khilfatain, Mwenyezi Mungu aliumba usiku na mchana. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama. Mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama siku ya mwisho ya Shawwal. Kwa hivyo watu mnavyovunja jungo wa jamaa huwa wanazini na wanafanya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani inapotangazwa kwamba kesho ni Ramadhani, sio kwamba Ramadhani itaanza saa 12 ya kizungu au 4 du matin ya kizungu, alfajiri imechomoza. La, Ramadhani imeanza pale mwezi umechomoza wa Ramadhani, na Shawali kadhalika. Kwa hivyo tuweze kukumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku zote za kabla Ramadhani na katikati ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, na tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ijalie Ramadhani kuwa ni sababu kweli itqu minan nar, kuanzia mwanzo, katikati na mwisho. Ramadhani yote ni itqu minan nar kama alivyosema Sheikh. Kwa hivyo tuifanye hii mwezi kuwa umetudiriki tuko hai. Kuna wale waliotangulia na wengine mnawajua, huenda walikuwa ni wacha Mungu zaidi yetu na walikuwa wana imani zaidi yetu na walikuwa wanaipenda Ramadhani zaidi yetu, lakini Mungu ametuchagua tujitahidi kuifanya hii Ramadhani kuwa ni kinga baina yetu na moto wa Jahannam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nitaomba radhi inshallah. Maswali ambayo ningeulizwa mimi mada yangu ataulizwa Sheikh Yusuf, kwa sababu kuna mtu amefikia kituoni na anahitaji msaada wangu kumtoa na ni mtu mzee. Kwa hivyo ni wajibu kwangu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni baada ya takatifu ambazo zimeletwa hapo ametunasihi Sheikh Uthman Omar Salafi. Sasa tutatoa dakika 10 za maulizo katika hizi mada tatu ambazo tumezungumzia hapa. Mtu ambaye yuko na ulizo kuhusu hukumu za somo katika maneno ambayo Sheikh Yusuf amezungumza, na mtu ambaye mwenye yuko na maulizo kuhusu faida za somo katika upande wa kiganga. Kwa hiyo tutatoa dakika 10, alafu ambao hawatobahatika kuuliza, Sheikh Yusuf ni mtu ambaye maanake ana madarasa mengi sana. Unaweza kumkutana msikitini pale au hata nyumbani kwake ukamuuliza kuhusu hukumu za saumu. Alafu na kuhusu kiafya, Sheikh Dr. Nasro anapatikana markazi hapa kuanzia asubuhi mpaka kwenye saa 7. Njoo hebu muulize kuhusu kiafya, atakujibu inshallah. Sasa fungua mlango tuanze na ulizo ambalo linaulizwa hapa. Yeye anaugua estoma. Sasa kuna nasaha ambazo mtu akampa ili aweze kufunga vizuri.
Kwanza, mara nyingi watu wengi wanaumwa estoma na wanawaza kama estoma haiponaki. Ilikuwa vizuri labda vile vile akumbuke kuwa anaweza kuhitajika kumwona mganga apate dawa za kutibu hiyo estoma. Na ikiwa ni zile hali zinakwenda na zinarudi, kuna wakati hizo hali zinatokea kutokana na chakula mtu anatumia. Wakati wa kufunga, kitu tunaweza kumshauri zile saa za mwisho za kula daku, ikiwa anaweza kunywa maziwa, ni kitu kinaweza kikamsaidia siku nzima asiweze kuumia. Na ikiwa hayamsaidia hayo maziwa, anaweza akachukua dawa ya estoma yenye nzuri, tunajua ni inaitwa omeprazole. Anaweza akachukua kidonge kimoja akakitumia kile kidonge na atashinda vizuri zile saa za mwisho, na anaweza labda akaongeza kingine wakati wa kufuturu. Lakini ikiwa atajichunga na vile vyakula vyenyewe vinaumiza estoma, mfano sombe, pilipili, wengine ugali wa mihogo, vitu kama hivyo, saa nyingine anaweza kuwa hana lazima hata ya kutumia hizo dawa. Lakini akiona kuwa hizo hali zinakuja kila mara, anywe maziwa au atumie dawa ya estoma katika zile saa za mwisho wakati wa dawa.
Nani kwa ufafanuzi zaidi, mtu anaweza akaja hospitali pale, ni dokta inapatikana hospitali, hata ndio hospitali na atapewa kwa bure bila malipo. Kwa hiyo mtu mwingine sijui kule tu atatangulia, wametangulia wengi wengi sana kabla yao, wengi sana, karibuni watu watatu waishia hapo. Uliza, sema tuseme, sema wanakusikia mashehe,
Ni kiasi gani cha damu ili kitoke
hatukusikia.
Ni kiasi gani cha damu ili kitoke swaumu yangu iharibike?
Yaani anasema ni kiasi gani cha damu ikitoka saumu ya kufunga inakuwa imeharibika, kiasi gani? Sijui tutampa shekha yote mawili, maana ni dini na kitamaduni, kwa sababu unaona ikiwa katika
Kidini,
akifunga itamletea madhara.
damu ambayo inaweza kubatilisha saumu ya mtu ni damu iliyotolewa katika mshipa huu wa damu, kama vile kubeba tia machupa ya kuweza kumuumiza mtu. Lakini damu ndogo kama vile ya mpese kute, ile ndogo hiyo haiharibu saumu. Wabillahi tawfiq.
Yaani unaona nani, unapouliza wewe unafafanua vitu juu, mtu kama mtu ametoka damu, haijulikani ni damu ya
Jibu kiuganga, ikiwa ile damu ni damu yenyewe imemfanya ule mtu ajisikie vibaya kwa sababu amepungukiwa damu, huyo mtu hawezi kafunga, maana anaweza kuweka maisha na afya yake katika hatari. Hiyo ni kiuganga, kwa sababu kila hali yenyewe inaweza kupelekea uhatarishe maisha yako, haikuruhusu wewe kufunga. No. Kidini, kiuganga, hali inafahamika.
Sasa kiasi lita 2, lita 3.
Okay. Kawaida watu wengi ukisha kupoteza zaidi ya mililita 200 300, na kama umezipoteza ghafla, lazima utaanza kujisikia vibaya. Kuna wale watu wanakuwa wanapoteza damu pole pole, mfano anavuja kwenye stoma, hajui, anavuja kujua nyuma, mwili wake unakuwa umezoea hiyo hali. Lakini ule mwenye atapoteza ghafla mara moja zaidi ya mililita 200 au 300, na hasa akianza kusikia kizunguzungu au moyo unapiga, ni bora asifunge kwa sababu anaweza kuhatarisha maisha yake, moyo unaweza ukastop wakati wote.
Mtu wa tatu ndio wa mwisho, sababu wakati unaona ndio wa mwisho inshallah.
Nilikuwa nauliza
Haya, uliza.
kama kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile tarawih au kuna kingine kisimamo. Maana Sheikh amesema ile hadithi atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani. Sasa watu wengi wanatuambia kuna tahajjud, kuna tarawih. Ni kisimamo kimoja, ni swali la kwanza. Swali la pili ni ile aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Hapa wanaambiwa waaminifu wafe kwa ni Waislamu. Sasa hapa kidogo nachanganyikiwa, imani ndio waaminifu ndio watu bora kuliko Waislamu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema tufe tuko Waislamu. Ndio nataka inshallah Sheikh atuwekee wazi kidogo.
Ndio swala la kwanza anazungumzia kuhusu kisimamo, yaani kusimama usiku, yaani muradi ni tarawih au ni tahajjud. Alafu kuhusu swala la pili, inshallah naweza kumsubiri Sheikh msikitini. Hiyo basi tulizungumzia hapa na Sheikh, tulifanya muhadhara kuzungumzia imani, Uislamu na yaani Uislamu na mwaminifu, tofauti yao ni kitu gani? Tulizungumza masala hayo. Sasa kwa hiyo inshallah utamuona Sheikh atakuwa lakini kuhusu hili swala la kwanza atajibu inshallah.
Naam. Makusudio kwa neno hili qiyamu laili, qiyamu laili hayo ni majina tu yamekuja ndani ya Qur'an. Qiyam qumi laila illa qalila, nayo jina tarawih wanachuoni ndio walipanga hilo jina kwa sababu tunaswali rakaa nne tunapumzika. Wao ndio wakatuchanganya tahajjudi, qiyamu kama katika Qur'ani ikaja majina qiyamu laili, tahajjudi. Wanavyoni Mtume alikuwa anaswali rakaa nne ndefu mpaka ananyosha miguu kwa kuchoka, ndio wanachuoni wakaipanga hilo jina la tarawih. Ndani yake kuna raha, yaani kupumzika. Ama swala za usiku, Mtume alikuwa hana swala mbili, ni moja tu. Bibi Aisha katika hadithi yo katika Sahihi Muslim anasema ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi an 11 rakaa, sikumwona Mtume anazidisha mwezi wa Ramadhani au mwezi wa nje ya Ramadhani, hakuzidisha rakaa 11. Swala ya Mtume ni hiyo hiyo moja, Ramadhani na nje ya Ramadhani. Wallahu a'lam.
Tumalizia. Tumalizie tu basi, tumalizie.
Imani wanasema kuwa kwamba imani inakwenda na vitendo. Sasa ikiwa kama imani inakwenda na pamoja na vitendo, sasa hivi vitendo vya kuonesha kama ule Muislamu ana imani ni vitendo vya aina gani? Tumesikia wanasema kuhusu ucha Mungu hapa, sijui kusimamisha sala, kufunga. Sasa je, kama utasimamisha sala, kama utafunga au kualishiza wa maskini, haukutoa sadaka, je, hii sala ya hii swaumu ya mwezi mtukufu.
Ramadhani ama hizi sala Muislamu anaposali kila siku zinakubaliwa Sheikh? Ndio swali langu nilikuwa naulizia hapo.
Bismillahi wa kafaa wa ba'd. Ama mawili tusichangi. Kuna mtu ambaye anaswali na inshallah anasaumu, afanyaje ihsan, kutenda wema, hawapi maskini akimuomba, hawapi, lakini zaka ya mali anatoa. Huyu kama vile Mtume alivyomuuliza, ayakunu almu'min bakhil, hivi anaweza kuwa mwaminifu bakhili? Mtume akasema na. Wakamuuliza tena, ayakunu almu'min kadhabu, hivi mwaminifu anaweza kuwa mwongo? Mtume akasema hapana. Akishakuwa mtu mwongo sio mwaminifu, lakini anaweza kuwa mtu bakhili, ukimuomba akupi, atoagi sadaka, lakini anachunga zaka ya mali, akiwa na mali anakwenda hija. Huyu ni mwaminifu na funga yake ni sahihi, swala yake ni sahihi. Wallahu a'lam.
Na kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu aweze kutujalia kwenda wenye kusikia na wenye kufuata. Naona ni nadwa hii tumefaidika mambo ambayo sio madogo. Tutamkaribisha Sheikh Yusuf aweze kufunga nadwa hii kwa kutuombea dua ya lazima. Asa Allah an yataqabbala minna. Tafadhali.
Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana,